Kuwa wako ila ni wewe tu na mapepe yako.
Sasa hizi mjomba, tunauaga umaskini na ukomba katika nyumba hii.
Kibiriti hapa.
Kibiriti kama ninaziwasha.
Eh?
Ah.
Hii mjomba, hizo zinanifaa tena, unataka kuchoma moto tena?
Inakufaa hivi utakurudisha tena nini ukomba ndani? Wewe mjomba, ninakununulia viatu vyako vipya, unakuwa mtu mpya kabisa.
Nunulia violo vipi eh?
Unakuwa mtu mpya.
Basi kama hivyo mjomba, hizo usichome moto, lakini ukichoma moto unajua dhambi.
Na hii inaondoa nini nuksi katika nyumba yetu hapa.
Hii mjomba ungeziacha tu, unajua kuchoma nguo dhambi.
Hii mtu pesa bwana. Mtu pesa. Bye bye. Hii inaitwa nasema bye bye. Bye bye. Cheerio, bye bye.
Bye bye.
Halo, hey, mtu pesa. Ungua.
Mjomba, lakini hii ndio nachoma hii.
Kuita. Ngapi unaona hii tu, yeye nyingine shika hii bwana. Ndio bai.
Eh.
Yaani kanata kina nao bure. Angalia hapo eh. Baadaye
Haya mjomba eh. Wewe unachoma nguo mjomba. Eh? Wewe unachoma unaunguza na mimi, hii dhambi. Wengine nguo kama hizi wengine
mjomba mmesahau. Na ile bye bye.
hii. Mjomba wewe bakashia wewe unachoma wewe. Hii. Hii mjomba hiyo imechanganyikiwa hii. Sababu hii haina akili. Wewe utachomaje nguo moto na wakati wewe mbona ungenipa mimi tu mimi? Haya wewe sinaungua, ngoja nitoe pesa. Wewe mjomba unachoma namna hii. Wengine hii kama hii wenzako wanatafuta huko. Lakini yeye anachoma. Anajiongezeka. Yaani huyu mjomba mimi yani tunapanga wote plani, alafu yeye anauza ile mali anakula peke yake. Haiwezekani kabisa huyu. Mimi nitamfanyia kitu mbaya, kitu mbaya yeye mwenyewe atajuta. Kwa sababu haiwezekani mimi nimepiga plani, nimechukua ile kitu, alafu ameenda yeye ameuza amepata hela, alafu mimi ana nini hivi hivi. Wi. Yaani anajifanya yeye babu kubwa.
Nani babu kubwa?
Si nani, si anko.
Amefanya nini tena?
Wewe unadhani ile mali kaiba nani?
Mari gani tena?
Si lile jiwe.
Ah, iwe mimi sinilimeza liko tumboni.
Kumbe wewe akili zako zimepoteza network mpaka sasa hivi. Lile jiwe kaiba yeye.
Jamani, jamani, nimerejua sindilizani liko tumboni.
Liko tumboni. Wewe wakati umemeza ile, mimi na mjomba tukapanga plani.
Mkabidi mritoe tumboni.
Sikiliza sasa. Tukakupa chakula ukashiba, tukakupa dawa ile sijui na nini ya kutumbo kuharisha. Wewe tukaandika pale no toilet kwenda. Wewe ilibidi tukakupa poti ukaenda uka something kwenye nani kwenye poti.
Nikaenda kushubara ndani.
Sasa kumbe nini? Sasa pale uliposhubara sisi ndo tukaikuta ile pale.
Ah!
Sasa mjomba kaichukua ile mali kaenda kuuza. Sasa yeye kaenda kuuza hapo, yeye anakula peke yake mimi ndo hapo. Mimi ukinikumbusha hapo mimi hapo ukinikumbusha mimi wewe.
Jamani, tayari amenishari haribu, kashani haribu jamani, kashani haribu kila kitu.
Kaenda.
Ameshani haribu, na maana mimi taraini kwa masikini jamani.
Eh? Kwani masikini peke yako, hata mimi nimechezea ile shubara.
Mimi kashani haribu akia Mungu Alhamisi wote nikakubali ni wazi kwamba wote mlipanga njama, ndio maana mmenipeleka kule mnali mnaweka chini jamani, jamani nyinyi.
Hata kule wapi bwana?
Sikure mnaita bondeni jamani, nyinyi mnaita bondeni. Akia Mungu mimi siwezi
Ngoja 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 ngoja. Nini? Hata mimi najua.
Hebu sema za kwako.
Mimi nitakupa za Angela Mao. Unazijua za Angela Mao?
Nitakupa za vidore vidore, naweza nikakutia kidore cha macho.
Sasa kwanza ngoja nikupe hizo ya kusi.
Bwana
Ngoja ngoja yangu yani kiuno hapa hata kina kazi yangu.
Ukinipe mali zangu.
Sikiliza nikwambie, unajua ile mali amechukua mjomba. Sasa mimi ukinishikashika kunipiga
Haiwezekani walikuwa namba yako wakati mimi na shida hata kusema niseme nini, hata usingizi natamani nikapumzike jamani.
bwana. Kapumzike. Sasa mimi ndo nakunyima usingizi, wewe vipi? Nyanga nyanga nyanga, kwani tunaimba nyimbo hapa sisi? Wewe utaimba hadi lugha ya kwenu, lakini mali ishaondoka.
Lakini mnanileti dauni jamani, mnanileti dauni.
Anakuleta nini? Anakuleta gani mimi gari.
Acha Mungu mimi nitakufanya hata vibaya wewe.
Wewe usijifanye kama una akili.
Akili wewe. Mimi unatida unifanya wewe mimi. Wewe una akili.
Sina maana hivyo rafiki yangu kuumiza kweli.
Nenda zako kule. Wewe kama umeshadhulumiwa ushadhulumiwa wewe mali zako.
Sasa ina maana umenileta damu nitakutia.
Wewe usinifanye mimi nani wewe nitakupiga mimi. Wewe unijue mimi wewe. Wewe hapa nimekuona wewe nimekusole.
Sasa kama umenileta siwezi basi.
Hapa mimi nimekusole tu lakini mwenyewe sinsia mimi ananijua mimi nani. Wewe look. Wewe nitakupiga mimi wewe. Una akili nini? Ona ni mai nini? Wewe ushadhulumiwa na mimi nishadhulumiwa basi mchezo umekwisha. Wewe unataka kuleta nani hapa? Mimi mwenyewe ninakwenda. Alafu na mwenyewe ninakwenda umetoka kwenu huko mahali watu wamekula injili. Njoo. Utajijejei, utajijuajua mwenyewe utajijejei.
Nadhani umeona umepata mwaliko wangu kwamba nilikuwa ninakuita. Nilikuona pale chini nikamwambia wahudumu kwamba naomba huyo dada aje kidogo niongee naye mazungumzo mafupi, si marefu, mafupi tu. Sijui mwenzangu jina lako nani?
Mimi naitwa Nadia.
Nadia, jina hili, jina lako zuri sana. Jina hili kama nimeliona wapi hili nilipokwenda Uturuki. Nikaona jina hili la mtu anaitwa Nadia. Alikuwa ni mama mmoja wale anasema air hostess, sio hostess kama hivi kwenye ndege wale. Sasa mimi nadhani wewe hujawahi kuniona wala hunitambua, au sivyo? Mimi naitwa King Majuto aka Mtu Pesa. Pesa mama hapa ndio inanuka. Sinukii mafuta mazuri, nanukia Abraham Lincoln.
Abraham Lincoln. Ndio nini?
Hiyo ni US dollars. Very good. Kwanza hebu fanya kama unabeba hivi. Inua kidogo hivi. Just hold it. Zito ya, inua kidogo. Inua kidogo, usiogope. Beba kidogo. Nzito eh? Sio unadhani mawe? Hapana mawe wala sio amplifier. Pesa. Pesa tupu hiyo. Pesa tupu. Sasa mimi nilikuwa napenda niwe mimi na wewe tuungane tuzitumie hii pesa eh? Sababu hii pesa peke yangu mimi siwezi kumaliza. Nataka mtu aitumie imalizike chochote ingine Marekani. Yeah, of course, yeah. Halafu unajua kule Marekani unamjua Rockefeller?
Angalia ile.
Rockefeller ni tajiri mmoja mkubwa sana katika Marekani, yeye anatengeneza ndege za vita, ndege za abiria, yeye ndo anatengeneza.
Sasa mimi ndo maana nikakwambia
Sasa yule mimi ni mdogo wangu.
Ah, kwa hiyo ndo hapo tumeshafika.